Kama inavyofahamika, timu ya Serengeti Boys iko hapa katika uwanja wa Kaitaba ikiendelea na maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Burundi, ikiwa ni mchezo wa kirafiki katika maandalizi ya kujiandaa kuelekea kule Gaboni ambapo wataenda kushiriki mashindano ya AFCON. Lakini inasemekana ndani ya kikosi hiki kuna baadhi ya wachezaji ni majeruhi, lakini hapa nakutana na dokta wa timu hii atuelezee hali ya kiafya ya wachezaji pamoja na majeruhi walio kikosini.
Kiujumla niseme kwamba tunamshukuru Mungu, wachezaji wetu wako vizuri, vipimo vyao vyote vilifanyika na wote wako salama. Inawezekana baadhi wakaukosa, lakini sio maumivu makubwa kusema kwamba watakosa mechi zote. Tunajaribu kuhakikisha kuwarudisha waliumia, so tunawarudisha taratibu, tusitumie force hata japo tunawahitaji, lakini tusiende kwa nguvu, kidogo kidogo, ndio maana wanacheza peke yao and then tunawajumuisha, lakini sio injuries za kufanya tushindwe kuwatumia in the future.
Hayo ni maelezo umetoka kuyasikia kutoka kwa daktari wa Serengeti Boys, lakini pia hapa ninaye Bakari Shime. Kocha, hebu tueleze hasa nguvu ya kikosi iliyokuwa nayo katika michezo ile ya awali ya kuwania kufuzu na hivi sasa ambapo tunaenda rasmi kwenye mashindano huko Gaboni, nguvu imeongezeka au bado iko vile vile?
Hivi sasa vijana wameongezeka ufahamu wao, kiwango cha uelewa kimekuwa kikubwa sana. Hata namna ambavyo wanapokea maelekezo sasa hivi ni tofauti na awali. Kwa hiyo niseme kwamba timu huko vyote imeimarika, viwango vya wachezaji vimepanda juu zaidi, lakini tunaelekea kwenye mashindano hivi sasa. Umakini kiasi kubwa unahitajika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, hasa hata kipindi hichi ambacho ni kipindi cha kumalizia maandalizi yetu.
Mbali na timu kuwa ipo katika maandalizi mazuri, lakini vipi kwa upande wa sapoti kutoka kwa Watanzania? Hapa nipo na mwenyekiti wa soka la vijana Ayubu Nyenzi tayari kulizungumzia hilo.
Ni ukweli ambao haufichiki kwamba timu hii haina wadhamini mpaka sasa hivi, inategemea tu vyanzo vidogo vya mapato ambavyo shirikisho la mpira wanavyo, na maandalizi yenyewe ni ya gharama kubwa sana. Takriban shilingi bilioni 1 haiwezi kupungua hapo kwa maandalizi haya mpaka kushiriki mashindano ya Gaboni. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba hii timu ni ya kwao na shirikisho kwa kweli limeelemewa na Watanzania wanahitajika kwa chochote mtu alichonacho kusaidia shirikisho.
Kuna usemi usemao haba na haba hujaza kibaba. Mikiki mikiki ilishaanza hapa nyumbani, lakini sasa ni Gaboni mpaka kombe la dunia. Mohamed Mohamed, Azam Sports, Bukoba.